ULISHAWAHI kutapeliwa na mpenzi wako au kutaka kutapeliwa na mpenzi wako? Kaa nikuhadithie story yangu. Basi bwana, mkaka kaniambia kwamba kuna dawa za farasi zinahitajika. Na niwaambieni, nilipotaka kutapeliwa kisa mapenzi. Haya bwana, back in the days nikiwa Nairobi, nilisoma Nairobi chuo. Nikutanaga na mkaka. Huyu mkaka kwa kweli alivyoni approach, yani alini approach, yani it was a very strong approach. Alafu naomba mnisamee watu ambao mnapenda kulalamika kwamba natumia Kiingereza na Kiswahili. Jamani, na followers wa Kenya, kwa lazima ni mix ili waweze kuelewa stories zangu, tusio wachoyo na ndugu zetu wa Kenya. Basi bwana, huyu mkaka nikutana naye club. Na zangu chooni, nikutana naye akanifuata chooni, na ilikuwa chuo cha wanawake. Na kuna dawa kwenye pale jamani, nilivyo nikaingia, akasema aki naomba namba yako, aki please. Sijui Wakenya wanavyoongea na ile nani sasa, lakini sasa eka Kijaluo, yani Wajaluo wanakuwa na they're very manly. Kwa hiyo aki usinipe namba yako, aki nimekunoki, wewe ni msupuu guy. Akasema guy. Guy ni wa Kikuyu. Whatever, but like yeah. Basi sasa ameingia kwanza, wasichana wakasema, ah, we una do hii ni cha madam. Again, unajua kile anavyoongea. Basi akasema, aki sorry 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 sorry, nataka tu namba huyu dem. I just want her number. Basi the girls were like, aki si umpatie tu atoke. So he made a very strong impression. Yani kwa kweli I liked that. I like a bit of drama. I like a bit of, nione kweli ana haki ya kupata namba yangu. Basi nikampa namba huyu mkaka, kumpa namba tukaanza kuongea nini, akaniambia ni engineer, anafanya kazi Karen. Sasa mimi mwambie Karen, hapo tunapo anakaa Rongai, ambapo mimi nakaa Rongai. Rongai ni kama Tabata tuseme. Kwa hiyo anakaa, tunakaa Tabata wote. Alafu anafanya kazi tuseme kama Oysterbay, sababu anasema anafanya kazi Karen ni engineer. I was like, ah, engineer. Alafu before wanaume mje hapo, sijui wanawake mmezidi napenda, hey, yo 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 yo. Vamoose. Basi tukaanza kuongea nini, tukakutana for soup the next day, immediately the next day tukakutana kwenye soup, tukaenda tukatoka kidogo nini. He was really fun, alikuwa na vibe. Wanaume Kijaluo wana vibe. Yaani ukipata Mjaluo ndugu yangu, Wajaluo wako Kenya, sijui wako Tanzania, ukipata Mjaluo ni kama sema, kama Wahaya mambo yao. Yes, ni kama Wahaya Wajaluo. Tabia zao ni kama Wahaya. Wachangamka, afu unajua kumfanya mwanamke ujisikie una shida gani mama? Sema shida yako hata kama hana. Basi bwana. Sasa huyu mkaka akaa ananiambia kwamba oh, una akili sana. Yaani wewe wasichana umri wako waga wanakuwa hawana akili kama zako. Na sijisifii, lakini kwenye masuala yote ya kutafuta pesa sasa hapa niko vizuri ndugu yangu. Nimeuza ubuyu chuo, nimekuwa na saluni, nimekuwa kiongozi chuo, nalipwa mshahara. Yaani nimeuza nguo za mtumba. Yaani kiukweli kwenye swala la utafutaji mpaka nimekuwa na shule kindergarten Nairobi. Story for another day. Story for another day. Basi bwana, kwa akaniambia you are very smart. Napenda wanawake ambao wana akili. Napenda wasichana sababu sikuwa mwanamke, nilikuwa msichana. Akati na miaka 23, 23. Yeah, I was 23, 23, 22 hapo. Akaniambia kwa hiyo nakupenda kwa sababu una akili sana. Sasa huyu mkaka akawa anakuja kwangu lakini haingii kwangu. Again, Jaluo men wako very proud. Anaingia kwako na kulipia kodi. Kwa atani pick, atani drop, atakuja kunichukua hapo chini, tutapiga story. Yaani yuko hivyo, hakanyagi ndani ya nyumba yangu. Basi akaniambia mimi naishi hapo, ananionyesha tu kwa mbali. Sijai kwenda kwake, sijai kukanyaga kwake, hata getini kwake sijai kufika. Lakini ananionyesha tu kwa mbali, tulikuwa tunapita ni pale ndio nyumbani kwangu. Naambia okay, sawa, fresh. Sasa nikagundua kwamba kuna kama kauongo fulani hivi. Lakini unajua wanaume ni waongo wengi wao. Kwa hiyo vingine wasichana wanapenda tu kuignore, unajua hapa kamba, lakini okay whatever. Basi sasa huyo mkaka nikawa nakuta muda mwingine nampigia simu, naambia nimeona gari yako. Nakumbuka alikuwa anaendeshaga Mark X. Wakati wa Mark X imeingia Mark X nyeusi ambayo ina plate number ya Tanzania. Kwa hiyo ikipita unajua kwamba ile si, ilikuwa nyeusi nyeupe, ile gari ya fulani. Kwa hiyo unakuta nampigia simu, yo uko wapi? Usiondoka kazini? Naambia nimempa mshikaji wangu hiyo gari, yuko nayo. Kwanza sikieni wapendwa dada, mnaona haya magari hayo, utaona mwanaume gari moja wanashare wanaume 7. Nyie. Basi bwana akasema okay fresh, hamna shida. Lakini mimi sasa wakati nilikuwa sijui kama wanafanyaga hivyo, kwamba unakuta gari moja wanaume saba wanashare hiyo gari.
Basi bwana, sasa siku kaniambia, baby, naomba nije nikusalimie na kuna maongezi nataka tuongee. Nikamwambia haya. Akaanza uko wapi? Na mimi niko nyumbani. Akaniambia haya basi nakuja, nifikapo chini nitakupigia ushuke. Basi akafika, akanipigia, nikashuka. Kushuka akawa introduce kwa rafiki yake pamoja na magari mawili, Prado na Mark X. Akaniambia, by the way, a girl to talk. Hii pia ni gari yangu hii Prado. Hizi gari zote mbili za kwangu. By the way, inabidi nikupatie gari moja unatembelea. Nikasema okay. Basi. Sasa akaniambia, sasa wewe unajua mimi nakupenda kwa sababu una akili sana. Ukisikia mwanaume anakuambia hivyo, ogopa. Kabisa una akili sana utafutaji, wewe msichana mdogo, una biashara nyingi, una nini, una nini, kwa hiyo una akili. Sasa kuna wahindi wangu, yeye ni engineer lakini pia ni mfanyabiashara alivyoniambia mimi. Ama kuna wahindi wangu ambao wana farasi, horses, farasi wale wana farasi. Sasa farasi wana vidonda vya tumbo. Narudia, horses have ulcers. Yani farasi wana vidonda vya tumbo, na yeye ndo ana supply dawa kwa hawa farasi. Nikaambia eh? Akaniambia sasa nahitaji 300,000 Kenyan shillings. Hiyo ni kama milioni 6 hivi ya Kitanzania. Nikamwambia ah, Mungu akusaidie utapata. Akaambia ah, sasa mimi unajua sasa wewe ni mpenzi wangu. Sasa ushakuwa mpenzi wangu, nataka nikuingize kwenye biashara tupate hela, kwa sababu tutauza tutapata zaidi ya milioni 1 ya Kikenya. Kwanza make that make sense. It doesn't make sense. Hata kama sijui hesabu, lakini the math is not math. But you know what, it's business, it might math. Akaniambia sasa na mkumbuke milioni 1 ya Kikenya ni sawa kipindi kile I think the exchange rate ilikuwa 22. Kwa hiyo ni sawa sawa na milioni 22 ya Kitanzania. Akaniambia kwa hiyo sasa nahitaji uongeze mtaji, at least tafuta 150,000. Nikamwambia 150,000. Akaniambia hata kama wewe hauna, wewe mtoto unaweza ukamwomba mama yako. Sasa basi, kwa watu ambao wananifahamu wanajua mimi mahusiano yangu na mama yangu, kwa sababu mimi ukiwa umekaa, yani tukikaa tukishinda siku nzima pamoja au hata masaa 3 pamoja, lazima nitapokea simu ya mama yangu na tutaongea sana. Kwa hiyo akawa ashasema kwamba huyu anapenda mama yake, huyu mtoto wanamsikiliza wazazi wake. Basi kwa akaniambia basi muombe tu mamu tununue uongeze 150,000. Hiyo 150,000 ni kama milioni 3 ya Kitanzania. Hapo naongelea hela 150,000 ya Kikenya ambayo ukiconvert kwa Tanzania ni milioni 3. Akaniambia uombe madhe hela, alafu ukishaomba madhe hela tutapata tutamrudishia hela yake. Utakuwa umefanya business poa by the way. Nikamwambia aha. Hivi ananionaje? Yaani kwenye kile mimi I'm like namwangalia I'm like Yaani huyu anafikiri mimi nimezaliwa jana usiku eh. Mimi mjinga mjinga. Hiyo wachezea mpare wewe. Eh? Mpare mixa na wewe. Nikaambia aha, okay. Aje panda kunitapeli ndugu zanguni. Basi. Nikamwambia sawa usihofu, nitaongea na madhe. Nitaongea na mama. Because sikuta kubishana pale akiwa pale. I was like, Alafu pia I had seen the red flags. Na sisi wanawake tuna shida. Yaani unaona kabisa kwamba huyu mtu kuna vi red flags fulani hivi, unaona afu unaona kama vile hapana bwana, sio red ni pink. Ni red mama, kimbia. Basi ndio hivyo. Baada ya hapo kuondoka, nikampigia simu mamangu, nikacheka, nikamwambia mama, jamani, mkaka huyu mjaliwa atakunitapeli huyo. Nikamhadithia mama, ananiambia jamani, kwa anataka mnunue dawa za farasi za ulcers. Sasa sijui kama farasi anakuwa na vidonda vya tumbo, sijui kama ni kweli. I don't know. But like really? Farasi? Vidonda vya tumbo? Ah, angetafuta hata uongo mwingine, hata niambie shamba huko, sijui kiwanja au gari. Ish, farasi. Niacheni utani. Anyway guys, it's your favorite chubby girl. Na hii story ni story yangu. Hii story ya mtu ametumia DM. Lakini kama una story interesting, unaweza ukanitumia kwenye DM yangu. Alafu nitaishare, nitaficha identity yako, utataka kujua kama ni wewe. Until next time guys. Bye.